Usiku tulirushiwa teargas, hatukulala usiku mzima. Jana yote imagine hatukukula.
Hatukulala, Hatukukula sababu ya tear gas.
Kama Butere Hakuna drama.
Ruto must go. Butere wanafaa kufungulia stage, wakwende huko Ruto kwende huko.
Jana usiku tulirushiwa teargas, hatukulala.
Girls. Yale maneno ninaona pale Butere Girls. William Ruto, how low have you brought this government to be? Unaanza kukimbizana na watoto wamevaa school uniforms, watoto wa wazazi. Wewe rais, hii government sijaiona hii kitu since independence. Eti matear gas inarushiwa watoto wa shule sababu umeogopa. You are a coward. People wanajijazanga wanasema Ruto ni mtu mwenye ako na ujasiri, sijui a guy who knows politics, who understands this. Sasa hivi umeachana na kanisa, umeachana na watu wa bar, umeachana na maGen Zs, umeachana na Raila Odinga, umeachana na Gachagua. Sasa umeenda kwa school uniform kids, watoto wa wazazi. Eti sababu wamefanya nini? Wametengeneza play, wana recite poem, a whole government, eh? Mnaweka mpaka eti maaskari wanaweka mabullets, matear gas, wanavaa macombats, eti wanakimbiza watoto wa shule, watoto wa wazazi. Remember Butere Girls is a boarding school. Kuna wazazi wako home wanaangalia the safety of their children, na government inafaa kuprotect watoto wa shule na wananchi. Sasa nyinyi ndio mmeanza kuhunt watoto wa shule. Is this government in their mind? Ruto, is your government? Na wewe Raila Odinga ulisema ulituma ma experts to this government waende kuokoa nchi yenye ilikuwa inazama. Unajua tukisema nchi inazama, hizi ndio vitu tunaangalianga. Kuzama kwa nchi ni vitu kama hizi. Sasa kama government inafaa kuprotect watoto wa shule, inafaa kufanya nini? Mnaanza kukimbizana na school children. Hii si government, hii si government. Ruto, this is not a government. Hii sasa sijui hata soko is more better, much better. You can't just divine that uende kufukuzana na watoto wa shule. Kwani unajua these drama festivals, ungeruhusu watoto wafanye mashairi zao, wamalize stori zao, venye unawashumingi politicians wanakutukana, hiyo story inaishanga. Watoto wa shule ungemaliza story zao. Sasa you have made every Kenyan to understand and aanza kuchambua hiyo shairi ilikuwa inamaanisha nini. Kitu kidogo kama hii, na wewe ni mwanasiasa, inakusumbua ha? Hata kuna ma MC najuanga wakitukana wananyamaza, story inaendelea mbele. Eti shairi imekaliliwa pale inakusumbua, unang'ang'ana wiki mzima jinsi ya kung'ang'ana nayo. Sasa umekuja hapa kuamua eti ni matear gas zitaamua kwa watoto wa shule. Ah, serikali gani kama hii sasa mnakuja kutuambia eti nini na nini? This is too low of you as a president. Utume security, you are the commander in chief. Waenda kurushia watoto matear gas. Na wewe ni rais wa nchi, unafaa kuprotect watoto wa shule. Si mlikuwa mnapambana na opposition sababu ya kisiasa? Terrace hii kusukuma watoto na wasukuma pale, hao watoto wa Butere. Nimependa wale wanafunzi wengine wamesema hatutaendelea na shairi kama Butere Girls haitaruhusiwa. Siasa imerudi shule. You are the cause. Umerudisha siasa kwa shule.